Bwana, nipo na Kizinga Jera kaka, vipi kwema?
Kwema bana.
Unasikitika nini wakati ndugu zako wameshakukuta mnaenda wote?
Nimesikitika.
Na kitu gani?
Nimesikitika Simba kuingia makundi. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa sivitaki ni Simba kuingia makundi.
Ulikuwa hutaki.
Nilikuwa sitaki, nilikuwa sipendi kabisa. Lazima ni
Na wametoa bonus nyingi mradi Simba asipite, waganga wafanye kazi yao.
wamenikwaza sana usingizini. Usingizini wanakuja wanasinzia tu hapa.
Wamelala.
Nakuja wanasinzia, angalia sasa. Sasa siku watu wameingia makundi. Lakini anyway, tutasema na CAF na kutumia nafasi hii nizungumze na rais wa vilabu vyote barani Afrika, mjumbe wa FIFA, Engineer Hersi Said, kwenye vile vikao vya ndani vya kujenga na kupanga makundi ni nani na nani akutane na nani na nani.
Ndio.
Tumuombe Engineer Hersi, nenda katembeze kampeni kwenye makundi, tukutane sisi na Simba,
Yaani nyewe mkakutane nyewe na Simba.
tuwekwe kundi moja na Simba. Bado wanayanga tuna kiunaye sana. Mara sita tuliokutana naye hii ya kumfunga mara sita mfululizo hatujarizika bado.
Yaani dabi ya Kariakoo ipigwe ni kafu huko.
Tena tunataka CAF na Afrika nzima wajue sasa katika historia ya mpira, katika hatua ya makundi, watu wa dabi wamekutana, wahasimu wa kutoka nchi moja wamekutana kwenye makundi. Tumuombe Engineer Hersi.
Hiyo kafu dabi.
Yaani tunahitaji heshima ya huu mchezo wa mpira barani Afrika. Huu mchezo wa mpira unaochezwa Tanzania, dabi ya Simba na Yanga Tanzania, tunataka ikahamie na kwenye CAF, michuano ya kimataifa.
Mnataka?
Tunataka Waafrika wote na duniani waende sasa wakaishuhudie dabi ikipigwa kwenye michuano ya klabu bingwa.
Ndio. Watu washuhudie.
Kama mimi sitopangwa na Simba kwenye hatua ya makundi nitaumia.
Na utaumia.
Taumia mno. Natamani kuona napangwa makundi na Simba, nipangiwe National, nipangiwe Pyramid. Nikikutana na hawa watu nitafurahi,
Sasa kwa nini umemchagua Simba tu ndio kutana?
kwa sababu ndo mbovu
Ni mbovu.
wangu mimi huyu.
Sasa ubovu kwa mpaka kavuka naona kama ubovu wake.
Najipigia mimi, ndo nakwambia niwaambie wana Yanga, tuna kila sababu ya kuomba dua sana kwenye dua ya makundi, tukutane na Simba ili tukawaonyeshe watu wa dunia, tukawaonyeshe wa Afrika ambao watakuwa wanafuatilia michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwamba mahasimu wawili wamekutana kwenye hatua ya makundi. Tutampiga kama tunavyowapiga watu wengine. Tutakuwa tuna alama 6 pale kwenye hatua ya makundi. Tunampiga Simba nje ndani, tunakuwa tuna pointi zetu 6, tunakuwa tunatafuta michezo miwili tu. Mimi naamini kabisa kama watakuwa wametupanga na Simba, pointi 6 sisi zetu.
Mnazipata vipi wakati ukiangalia press ya Simba, wewe uioni ikiwa inapigwa pale zile gusa achia zinapelekwa kweli uzione?
Simba hata alale makaburini, alale wapi, anaroga urozi, hawezi kutufunga sisi
Yaani kivyovyote.
kwa namna yoyote.
Sio kwenye pitch wala wapi.
Yaani Simba kutufunga sisi abadani, asilani, asahau maisha yake.
Asao.
Kutufunga sisi? Hawezi kutufunga Simba sisi. Anatufungia wapi? Ana mpira gani wa kutufunga sisi? She, tuna mwalimu. Soka la Ureno linakuja kuongezeka pale Dar es Salaam Young Africans.
Bila sayansi pira Ureno.
Pila sayansi, pila Ureno, pila FIFA, pila kafu, pila AFCON.
Bila AFCON. Yote hayo.
Pointi 6 nazichukua. Na uhakika kabisa pointi 6 mimi nachukua.
Kwa zile mara ngapi kupitia pira Ureno linafika?
Pila Ureno linatufikisha sisi hatua ya robo finali.
Unaiona hiyo?
Naiona kabisa. Na ndio maana nasema mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Said, nenda kafanye kampeni zako kama kiongozi mkuu wa vilabu vyote barani Afrika, kuwashawishi wale watakaosimama kwenye draw ya kafu. Uende ukashawishi, ukatumia nguvu yako ya ushawishi kuhakikisha sisi tunapangiwa na Simba kwenye hatua ya makundi.
Hata ushawishi.
Tukipangiwa kwenye hatua ya makundi na Simba, Mimi naamini tuna pointi 6 kutoka kwa Simba. Halafu pointi zingine tutaziangalia kwa watu wengine na tutamaliza kwenye kundi letu, tutamaliza sisi wa kwanza. Nafasi za juu pale. Tutaongoza kundi. Mimi naamini hivyo.
Naamini hivyo. Baada ya Simba kuvuka hatua hii na kukufikia wewe, unaiona wapi Simba? Inaweza kufika mbali?
Timu gani?
Simba.
Inaishia hapa hapa makundi.
Hapa makundi.
Simba anaishia hapa hapa makundi. Yaani cha kwanza anadondosha alama 6 kwetu sisi. Na mimi niwaambie kabisa, hii hatua ya makundi ambayo mmeingia, aminini ninachowaambia mimi, huku mtakwenda kukutana na Yanga kwa namna yoyote.
Yaani hiyo lazima.
Ni lazima, sisi tuna viongozi.
Okay.
Rais wa CAF Motsepe ni rafiki sana na engineer.
Sawa.
Na dunia sasa hivi inamheshimu engineer. Basi kupitia cheo cha engineer Hersi, mimi naamini atatengeneza mpango mkakati, tutakutana na Simba hatua ya makundi. Hapo mimi nakuhakikishia, kama ukituamsha Dar es Salaam Young Africans usingizini, tunakutana na Simba hivi, tunajichapia. Vizuri tu. Napiga. Piga vibaya mno, kipigo cha mbwa mwizi, tunaona mara 6 mfululizo. Mtu ambaye umegeuza chapati kama chapati, unageuza huku, geuza huku, unapiga kama nguo tu kaukani kuvae. Sasa kuna nini tena? Kuna nini tena?
Siku zote ndio ndio. Akurukuti.
Karibuni kwenye show za watu wazito. Huku ndo sehemu yetu sisi. Huku ndo kwetu sisi. Sio, umenielewa?
Sasa shida wanakuambia kwamba nyie hamna wafungaji ambao wanaweza kuamua muda wote magoli yakapatikana. Wao wanao wa kutosha. So wakina Selemani Mwalimu.
Narudia tena. Nawakaribisha kwenye show za wakubwa.
Unawakaribisha. Za wakubwa.
Sehemu pekee ambayo mliimisi sana. Mna takriban miaka kadhaa hampo katika michuano ya klabu bingwa, hamjaingia makundi ya klabu bingwa, mlikuwa na Arosto. Leo hii mmeingia katika hatua ya makundi. Na wakaribisha nahodha wa mashabiki.
Waenda mpaka finali.
Nyinyi hatua yenu mtaishia hapa hapa makundi.
Wanakuambia wanafika mpaka finali kama kawaida.
Wanapita wapi ikiwa pointi 6 ninazo mimi?
Wewe unaweza kivipi kizinga?
Nachukua, mimi nakwambia hivi, hapa makundi sio wameingia. Hawa walioingia makundi kwa namna yoyote,
Kwa namna yoyote.
labda kama hatuna kiongozi sisi kule kwenye michuano ya CAF. Mimi nakwambia tegemea kuona hawa makundi mimi ninao. Mimi napangwa kundi nao moja na wao.
Wewe unao.
Na nikipangwa kundi moja na wao tayari na uhakika kuchukua alama 6.
Hiyo mmoja lazima atoke kutoka kwenye.
Kwa hiyo na alama 6 nje ndani na alama 6. Sawa?
Ndio.
Na wale wengine nitakao kuwa nimepangwa nao kama piramidi nao na alama 6. Na alama 12 mimi naongoza kundi.
Kina Mayele hapo.
Wakina Mayele ndio.
Sasa
Kwani Mayele si wa kwangu, mimi nimemzaa yule.
wako
Mtoto kwetu sisi tumemlea mwenyewe.
Mnamjua.
Na nikwambie Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo imetoa wachezaji ambao wanakwenda kufanya vizuri na wanakumbuka fadhila na wamekwenda kuwatengeneza duniani. Akiwemo Kiazizi Stefano. Sasa hivi ni mwiba wa kuotea mbali. Amekuwa ni mfalme katika soka la pale. Wydad. Anakuja Fiston Kalala Mayele. Anakuja kuwa mtu mbadi sana, anakuja kuwa mtu hatari sana. Soka la Afrika nalitawala. Sio, umeelewa? Kwa Dar es Salaam Young Africans ni chuo cha kutengeneza wachezaji. Kwa wale ambao walikuwa wanabeza sasa hivi wanaheshimu kutokana na namna ambavyo wachezaji wetu waliokuwa wachezaji wetu wanafanya vizuri nje.
Kwenye hizo nafasi mbili Fiston Kalala Mayele na Aziz Ki, wachambuzi wanakuambia ndio kinachowatesa Yanga, maana zile nafasi hazijazibwa mpaka wakati huu, hasa hasa kwenye mchezo mliocheza nyie jana.
Kawaambie wachambuzi waache kutushauri, wapunguze kutushauri, watupunguzie mizigo wanayotubebesha, wanatuchanganya.
Wapunguze kushauri.
Sio, umeelewa?
Changanya vipi?
Wanatuchanganya ushauri wao, unamshauri nani? Kuna mchezaji anayekaa kwenye timu muda mrefu. Anaitwa Hakim Ziyech, anaitwa Hakim nani yule?
Ziyech.
Yule ambaye wamemchukua Wydad.
Wydad ya Kim Ziyech.
Kwa nini yuko pale?
Kwa nini?
Na kati amecheza sehemu nyingi tofauti mpaka Ulaya. Amecheza Chelsea, si ndio? Lakini leo hii amesajiliwa pale. Umeelewa?
Ndio.
Ziyech anasajiliwa pale.
Yuko na Aziz.
Wydad atakuwa na Aziz Ki. Na waona mbali sana Wydad.
Wydad yuko mbali.
Azizi anakwenda kuitangaza ligi yetu. Mayele ameshaitangaza ligi yetu. Azizi anakwenda kuitangaza ligi yetu. Yanga ndio ina timu Yanga ndo taasisi ambayo inatoa watu ambao watakwenda kututangaza kidunia. Mayele anaitangaza dunia. Mayele anaitangaza Yanga, anaitangaza ligi yetu. Mayele katika soka la Afrika watu wanajiuliza huyu alikuwa wapi? Kipaji mmekitoa wapi? Tumekitoa Yanga. Sawa.
Ndio.
Azizi vile vile kipaji hichi kimetoka Dar es Salaam Young Africans. Anakuja Pacome Zouzoua, mchezaji wa kombe la dunia. Dunia itakwenda kumuona muda sio mrefu katika michuano ya World Cup. Itakwenda kumuona katika michuano ya AFCON itakayofanyika pale nchini Morocco. Mtakwenda kumshuhudia akitangaza Dar es Salaam Young Africans akiwa kivutio kikubwa sana cha NBC. Yes.
Umeiona.
Yeah.
La mwisho la kumalizia.
La mwisho la kumalizia ni kuambia tu
Kwamba
msitambe sana.
wastani sana.
Msitambe sana.
Licha mpo chumba kimoja.
Msitambe sana. Sisi tunatembeza kampeni ya kuhakikisha nyinyi mnaingia kwenye mtego. Yaani lazima tuwe wote kwenye kundi moja ili tuwashughulikie vizuri.
Hiyo lazima. Mpo kwenye harakati za kutengeneza mipango hiyo.
Lazima, hiyo lazima. Tuko kwenye harakati hizo. Mipango ishatengenezwa, si wameingia?
Tayari.
Si wameingia wenyewe?
Baba mwenye nyumba yupo.
Yaani hiyo kama mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Yaani mmekuja mmeshaingia tayari.
Yaani nyewe wapangaji Simba na Yanga wapangaji, kuna baba mwenye nyumba.
Mimi nakwambiaje, si tayari mtoto kauta? Wameingia tayari. Sisi hao, yaani tegemea siku ukiona makundi yanapangwa, draw inapangwa, tegemea kuona pale ikichukuliwa Yanga inawekwa Simba.
Kaka.
Hatuwezi kuwa nafasi ya 8 barani Afrika na tuko chini ya mjumbe wa FIFA, tuko chini ya rais wa vilabu vyote barani Afrika. Yaani hatua hii ya makundi mmeingia kwa sababu ya Engineer Hersi, alafu mje msumbue? Sio kweli. Ndio maana nawaambia mara nyingi mna kila sababu ya kujivunia uwepo wa Engineer Hersi. Engineer Hersi wamefanya hao watu waingie makundi.
Engineers kumi na wafanya.
Engineer Hersi ndio Simba kuingia makundi ni kwa sababu ya Engineer Hersi.
Sio uwezo wao. Sio uwezo wao.
Kwa sababu Engineer Hersi akiwa kama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika anakwenda kufanya kazi kubwa kuhakikisha Simba anapata dola 100,000, si ndio? Ile dola 100,000 ndio imewapa ujeuri mpaka kwenda kule walikokwenda kuwafunga wa mabwana usingizini hawa, kuwafunga goli 3.
Sawa sawa.
Na leo hii tena hapa wamekuja kuhakikisha wameingia makundi, si umeelewa? Kwa hiyo wana kila sababu ya kujivunia. Kama mmejivunia uwepo wa Engineer Hersi kuwapa jeuri na kiburi cha kuwafanya nyinyi muingie hatua ya makundi, basi huyu huyu Engineer Hersi ndio atakayefanya nyinyi tuingie kwenye draw, tupangwe kundi moja, tuwashone, tuwashughulikie vizuri.
Sawa sawa.
Mimi nakwambia nina alama 6 na tena wana Yanga msio na wasiwasi, si wameingia makundi? Si tayari?
Tayari.
Tayari hawa kwenye draw, tegemea kaa kwenye kiti angalia draw. Sisi tunao hawa.
Mnao.
Mimi nakwambia mimi nitajiuzuru kapteni kama sikupangwa na Simba draw moja. Serious nakwambia.
Na lazima mchukue alama zenu.
Na tukipangwa na Simba kundi moja, hiyo ni kampeni sasa.
Kampeni hiyo?
Kampeni ya Engineer Hersi. Anafanya kampeni tukae kundi moja na Simba.
Ndio.
Tukikaa na Simba kundi moja, basi moja kwa moja tuna alama zetu 6.
Zipo pale.
6 zipo pale.
Sawa sawa.
Alama 6 zipo.
Sawa sawa.
Wewe unasemaje?
Fresh tu.
Sawa fresh.
Nyama.
Mnyama.
Shukrani sana.
Asante.